Baadhi ya vijana kutojiamini na kuhakikisha kwamba hawana malengo sawa na watu wengine katika makundi yao, hapo ndio inapoleta mgogoro, kwa sababu kama hawakuwa na kiunganishi ambayo wote kwa pamoja wamebuni kutoka mwanzo, wamekumbana tu, sio kutoka moyoni. Wengine watakimbilia yale matunda, yani kile wanachokipata waweze kukitumia haraka, na mwingine anataka kuendelea mbele. Huo ushindani, huo mgogoro na kutoaminiana ndio kinacholeta ugomvi hapo. Na hiyo sio hata kwa vijana tu, hata katika shughuli yoyote ile. Huwezi kufanya shughuli yoyote bila kuwa na mtu ambaye unamwamini na mnakuwa na uadilifu katika kufikia lengo mlilojiwekea. Kwa hiyo kuna swala la kuwa na malengo, hawawi na malengo yaliyo sawa.
Kumekuwa na mlolongo mwingi sana wa kufuata ili mtu uweze kuingia kwenye soko. Mfano tunavyoona, labda niseme mimi kama mimi nimezalisha pengine sabuni yangu, nataka niingize sokoni, nitambulike kabisa na TBS pamoja na mamlaka nyingine. Lakini hawa vijana wengi ambao nimekutana nao wanalalamikia hiki kitu kwamba wao ndio kitu kinawafanya kwamba hata wakati mwingine wanakata tamaa, wanaona kwamba ili niweze kuingia kwenye soko la biashara, niweze kufanya biashara yangu, ni swala la usajili. Hii kama wewe unazungumziaje?
Okay. Swala la usajili I think ni swala mtambuka kwa sababu haikuanza leo na sio kwa vijana, ni kwa shughuli yoyote ambayo umesikia wengi wanaotaka kufanya biashara wanalalamikia serikali kwamba kuna milolongo ya sheria nyingi ambazo ili mtu aweze kufanya kitu lazima apitie. Lakini hiyo bado haiwezi kuwa changamoto ya kuzuia vijana kufanya shughuli zao, kwa sababu unapofanya shughuli kufuata kama hiyo ni swala la kampuni, lazima ufuate taratibu zake, kwa sababu kuna swala la usalama wa mazao yako ambao unataka kupeleka sokoni. Bidhaa yako hiyo unayotaka kupeleka sokoni nimepitia katika taasisi inayokubalika na imethibitishwa. Kwa hiyo ni lazima kuhakikisha kwamba bado ni lazima kuwepo na utaratibu ambao watu wanafuata, kwa sababu la sivyo tutakuwa na vitu fake.